Zanzibar ni mkusanyiko wa visiwa viwili vya Unguja na Pemba na imezungukwa na visiwa vidogo vidogo ambavyo viko kwenye ukanda wa mashariki ya bara la Afrika na vina idadi ya watu 1,303,569 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012. Usafiri unaotumika kufikia visiwa hivi kirahisi ni kwa njia ya anga na bahari. Zanzibar ni nchi ya kidemokrasia inayoongozwa kwa mujibu wa katiba ya mwaka 1984 ambapo ibara ya 7 na ibara ya 21 mabano 1 inatoa dira ya nchi kuendesha chaguzi zake kwa ajili ya kuimarisha utulivu na mshikamano. Jumuiya ya wanawake wenye ulemavu Zanzibar JUWAUZA ni jumuiya iliyojikita katika kudai haki za watu wenye ulemavu na kuhakikisha usawa unapatikana, ikiwa ni pamoja na kufuatilia changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo hasa katika chaguzi zinazofanyika hapa nchini. JUWAUZA ilipata kibali cha uangalizi wa ndani kwa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC kwa ajili ya kuangalia uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa lengo la kuangalia mambo mbalimbali wanayokutana nayo watu wenye ulemavu wakati wanaposhiriki katika harakati za uchaguzi, kwa kuzingatia kuwa miongoni mwa washiriki wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ni watu wenye ulemavu.
Kwa jumuiya hii ilianzishwa kwa lengo la kupaza sauti za wanawake wenye ulemavu na kutetea haki za wanawake wenye ulemavu katika masuala ya kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa ujumla. Kwa hivyo jumuiya hii inafanya kazi kwa upande wa Unguja ambayo ndio na ofisi yake na tupo hapa Kikwajuni, na kwa Pemba tunayo ofisi ndogo ambayo ipo pale Mkanjuni ndani ya ofisi ya Umoja wa Watu wenye Ulemavu Zanzibar. Jumuiya hii kusema kweli ina malengo mengi, lakini kati ya malengo yake hayo ni kuwashajiisha wanawake wenye ulemavu waweze kujitokeza na kujiunga katika jamii. Lakini kwa mwaka huu wa uliopita, mwaka 2020, jumuiya yetu kwa mara ya kwanza iliweza kuangalia uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, na zaidi tulikuwa tunaangalia katika masuala ya ujumuishi kwa masuala ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika masuala ya kampeni, swala la kupiga kura na baada ya kupiga kura. Kwa hivyo tuliweza kuajiri watu waangalizi wa uchaguzi ambao ni 50, 18 kutoka majimbo ya Pemba ambayo iko 18 na 32 majimbo ya Unguja. Kati ya hao mlikuwa na watu wenye ulemavu ambao wameweza kufanya kazi hii. Kusema kweli katika uchaguzi wetu huu mkuu ambao uliopita, kwa kiasi kikubwa tume ya uchaguzi inakaa sana na jumuiya zetu, au inakaa wadau wake wakubwa ni jumuiya za watu wenye ulemavu. Kwa hivyo tunakaa nao na kupanga mipango mbalimbali katika utekelezaji wa masuala yao mazima ya kufanikisha kwamba uchaguzi unakuwa una watu wenye ulemavu waweze kupiga kura kwa urahisi na kuweza kupiga kura kwa wenyewe.
Watu wenye ulemavu waliweza kushiriki kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 kwani Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC ilifanya kila jitihada kuona nao wanashiriki kikamilifu katika uchaguzi huu. Jumla ya watu wenye ulemavu walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura ni 4680 ambapo wanawake ni 2197 na wanaume ni 2483. Miongoni mwao viziwi ni 1268, wasioona ni 668, walemavu wa viungo ni 1683, albinism ni 78 na ulemavu mwingineo ni 983.
Shukrani zangu za dhati kwa ZEC kwa sababu ZEC wamefanya jitihada kubwa ya kutoa vipande kwa watu ulemavu, kwa asilimia walemavu wengi pale mlangoni wanakuwa wanaingia tu. Ila napenda kutoa shukrani zangu za dhati.
Kusema la ukweli, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar aliwashirikisha watu wenye ulemavu kwa ngazi zote, kwa makundi makundi makundi. Nakumbuka mimi nilishiriki vikao vya Tume ya Uchaguzi viwili. Mazingira ya kituo cha kupiga kura yalikuwa rafiki kwa watu wenye ulemavu.
Kwa mfano hata kama mtu mwenye mlemavu ambaye anatembea kwa magongo au kwa kigari anaweza kupita. Watu wenye ulemavu wote wanaweza kupita. Ile skuli ile mjumuisho lazima iwe na mazingira rafiki
Kutokana na zoezi zima la upigaji wa kura, nashukuru alhamdulillah, jeshi la polisi likaniangalia vizuri kihali yangu nilivyo. Baada ya kuingia ndani, tume ya uchaguzi ikanishughulikia vizuri, nikapewa karatasi yangu vizuri na nikaenda kupiga kura bila matatizo yote.
Nashukuru nilikwenda nikafika katika kituo cha kura kile, katika mlango ambao ulipo jina langu, nikapata nikaingia bila usumbufu, kwa sababu mimi nilikuwa na kitambulisho kinachoonyesha kwamba ni mtu mwenye mahitaji maalum. Pia tume iliweza kutupa mafunzo kuhusiana na uchaguzi wa mapema. Ilituelekeza si kama watu wenye ulemavu, ilitueleza kwamba kutakuwa na kura ya mapema, lakini kutakuwa na watu ambao ni maalum kwa ajili ya kura ya mapema.
Mbali ya mafanikio walioyapata katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, pia zilikuwepo changamoto mbalimbali walizokabiliana nazo kwenye mchakato mzima wa uchaguzi huo kama wanavyoelezea.
Changamoto ambazo nilikutana nazo wakati wa uchaguzi, kwanza tangu uandikishwaji wa daftari, kwa sababu haya mambo yaliingiliana baina ya kuchukua vitambulisho vya Mzanzibari mkazi pamoja na uandikishwaji. Kwa hiyo inabidi wakati ule wa kuchukua vitambulisho hawakuzingatia yale mahitaji ya watu wenye ulemavu. Ilikuwa unakwenda tu tirigivyogo, vurugu, hakuna ule ukaribu.
Changamoto ambazo nilizipata au watu wenye ulemavu wenzangu walizipata, mojawapo katika utizamaji wa majina yao, kwa sababu ilikuwa kuna mahala palibandikwa yale majina au zile karatasi za majina. Kwa sisi watu wenye ulemavu ilikuwa ni shida kwanza kwenda kufikia pale, kwa sababu kama mimi natumia tricycle, kuna wenzangu wanatumia wheelchair, ni ambapo kufika ni kitu vigumu kidogo ilikuwa.
Kwa kuna changamoto mbili tatu ambazo zijitokeza, ikiwemo kwamba baadhi ya tactile ballot papers zilikuwa hazisomeki pengine, lakini vile vile hata hizo tactile ballot papers zenyewe pia hazikuenea katika vituo vyote. Kwa mfano katika kituo changu mimi ZECO hawakujaliwa kuleta tactile ballot paper. NEC walifanikiwa kuleta, lakini ZEC walighafilika hawakuleta tactile ballot paper. Ikabidi nitumie ile nina kusaidiwa na mtu ambaye mwingine zaidi.
Katika changamoto ambazo nimekumbana nazo mimi kama mimi siku ya uchaguzi uliopita ni kwamba wakati naingia katika geti nikaulizwa, "Mwe dogo, umekuja fanya nini hapa?" Hamwe niliulizwa nikaambia mimi si dogo, kwanza naomba mniombe kwa sababu mimi msiniite dogo.
Wakati wa kwenda kwenye kampeni, na sio walemavu tunatakiwa lazima tuende kwenye kampeni, ile ni haki yetu ya msingi. Lakini kampeni zinafanyika juani, uwanjani, na katika kufanya kampeni hakuna maturubai kama yamefunikwa jua. Ile ni changamoto kubwa sana kwa upande wangu mimi, maanake siwezi kwenda kukaa pale juani na bado ile haki yangu ya msingi.
Changamoto iliyokuweko kule, yani katika ile sehemu tuliyokwenda kupigia sie kura, kwanza miundombinu ilikuwa mibaya, kwa sababu sijapata ile nafasi ya kuingiza baskeli mpaka ndani. Kwa maana hiyo pale sehemu palikuwa pana mjiwe, kwa maana hiyo nilishuka sasa, nikanaumia humu, nikaingia. Nilipoingia katika kunini lile nini hili box, yale maboksi yanakuwa yako juu pale. Sasa kwa mie nakuwa siyapati. Sasa wewe utafute mtu pale akupachulie. Sasa pale inakuwa ile kupiga kura ni siri yako mwenyewe. Kwa maana hiyo pale yule ananipachulia kimoja kimoja anaona mimi ninavyofanya. Sasa pale itakuwa ndo siri, si siri ile itakuwa.
Watu wenye ulemavu katika masuala ya kisiasa bado kumekuwa kuna changamoto. Sio walemavu walio wengi ambao wanashiriki katika masuala ya kisiasa, na hii inatokana kwanza hizi katiba zenyewe sasa ambazo za vyama vyetu vya tulikuwa tunavyo hapa nchini havionyeshi sehemu ya watu wenye ulemavu kwamba watu wenye ulemavu watashiriki kinamna gani katika masuala ya vyama vya siasa. Kwa hivyo bado kuna changamoto katika vyama vyetu vya siasa kuona kwamba watu wenye ulemavu wanashiriki namna gani na katiba inazungumza vipi.
kwa watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu wamekosa elimu, Mapema jinsi ya kushiriki na uchaguzi huu. Watu wenye ulemavu wengi wamekosa vitambulisho vya kupigia kura. Vile vile changamoto zilizojitokeza siku ya kupiga kura, mbali na tume ya uchaguzi kuwashirikisha watu wenye ulemavu katika elimu fupi fupi na kuwapa vitambulisho, lakini siku ya uchaguzi vitambulisho vile baadhi ya vituo havikuwa vinakubalika. Vile vile changamoto nyingine iliyojitokeza, watu wenye ulemavu ambao wameondoka nyumbani na watu kwa ajili ya kuwasaidia kufika vituo vya kupiga kura, wanalazimishwa lazima wasaidiwe na wasimamizi wa vituo vya kupiga kura. Changamoto iliyokuwa ile kubwa iliyokuwepo siku ya kupiga kura, ambao walemavu wengi wamepungua kwenda kupiga kura kutokana na uchaguzi wa mapema. Kura ya mapema ilizua taharuki kwa raia, raia wengi kwenda kupiga kura safari.
Kutokana na kituo chetu ni skuli, kulikuwa kuna changamoto kidogo, maana skuli yetu haina miundombinu ya kupandia watu wenye ulemavu, haina. Kwa hiyo ni vikwazo vilivyokuwa vinanipata, lakini kuna watu walinisapoti kufika juu mpaka nikapiga kura.
Kwa kweli kwenye uchaguzi nilipata usumbufu. Kwanza kwenye uchaguzi hatupati chombo cha kusafiria kwenda kutupeleka sehemu ya uchaguzi, hatupati. Kwanza tukifika kwenye uchaguzi tuweka foleni, na alafu mara hii hatukupata vifaa vya kutusaidia kupiga kura. Nilipofika kwenye uchaguzi, kwenye kituturi cha kupiga kura, nilipata usumbufu napo. Kulikuwa na mtu mmoja alinipokonya karatasi zangu za kupigia kura.
Uchaguzi wa mara hii umekuwa tofauti na chaguzi nyingine zote zilizotangulia. Kwa mfano, kasoro kubwa nilizoziona mimi kwa watu wenye ulemavu na hata kwa watu wengine, elimu ya kupiga kura haikutolewa, elimu ya uchaguzi haikutolewa, kwa sababu mambo mawili haya katika kupiga kura ni muhimu sana: civil education, elimu ya uraia, na voters education, elimu ya kupiga kura, ilikuwa ni hafifu sana. Hata kama ilitolewa kilikuwa muda mchache, na kama ilitolewa makundi yetu ya watu wenye ulemavu hayakupata hii elimu ya kutosha, kwa sababu watu wenye ulemavu wana changamoto tofauti na watu wengine. Alafu tuzungumzie kwamba inapotoa elimu kwa watu wenye ulemavu kuna vifaa vinahitajika. Kwa mfano, wasioona wanahitaji vifaa vyao vya braille, maandishi ya nukta nundu hayakuwepo, na wale wasiosikia wanahitaji ama hearing aids, vifaa vya kusaidia kusikia, au wakalimani wa lugha ya alama pia walikuwa hawaonekani, hakupatikana. Kwa hivyo hizo ndio kasoro nilizoziona katika swala zima la kujiandikisha. Uandikishaji ulikuwa na msoyo mkubwa sana kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu ulikuwa huwezi kuandikisha kupiga kura, lazima uwe na kitambulisho cha Uzanzibari ukazi. Lakini katika kutengeneza vitambulisho vya Uzanzibari mkazi hakukuwa na utaratibu vipi watu wenye ulemavu waweze kupata vitambulisho ili waweze kuingia katika daftari la wapiga kura. Hizi ndizo kasoro ambazo kwa kidogo nimeziona kulikuwa na mabadiliko. Halafu wakati wa kampeni, mikutano ya kampeni, kulikuwa hatuwaoni wakalimani wa lugha ya alama waliokuwa wanakwenda kwenye mikutano ya kampeni. Na ili uweze kushiriki uchaguzi ni vizuri sana kupata kushiriki katika kampeni, kwa sababu zile sera zinazozungumzwa ndio wewe unaweza kupima vipi ushiriki katika uchaguzi au mchague nani.
Uchaguzi huu umeenda vizuri, lakini tumeona viziwi walikuwa ushirikishwaji wao ni mdogo, hasa kwa uchaguzi huu uliopita. Na kwanza maelewano, kwa sababu kwanza wakalimani walikuwa hawapo na walikuwa ni mmoja mmoja tu wakalimani, na wala sio sehemu zote. Kama mfano mkoani wamepata mkalimani mmoja na kuna vituo tofauti tofauti.
Katika upande wa uchaguzi huu nilishiriki kampeni ambazo zilijumuisha vyama vyote ikiwemo ACT, CCM, Chadema, CUF na vyama vingine. Katika chaguzi hizo, jambo ambalo halikuzungumzwa na wengi wa vyama ni swala zima la nafasi za watu wenye ulemavu. Sasa katika jambo hili lilionyesha kwamba hawa viongozi wa chama cha siasa hawajaupa kipaumbele Ama hawajaipa kipaumbele jamii hii ya watu wenye ulemavu katika kuwasaidia katika wakati uongozi wao.
Tulienda katika kampeni kwa ajili ya kusikiliza sera, lakini hapa kulikuwa na changamoto kwa sababu najua uchaguzi wa majimboni unakuwa na maeneo tofauti tofauti. Changamoto ilikuwa katika kipindi cha kampeni ni kwamba baadhi ya maeneo mlikuwa mnafanyika mikutano hayakuwa rafiki kwetu, kwa sababu utakwenda kuna sehemu ambazo zina milima, inabidi uteremke vidaraja. Kwa hiyo kama mtu mwenye ulemavu wa anayetumia kigari, hata wakati mwingine anayetumia gongo, inakuwa wakati mwingine ni shida sana.
Ilipofika saa 4 za asubuhi tukaenda kule. Tulipofika mimi niko barazani na wenzangu. Barazani sio hapa nyumbani, barazani kwa hivi chini huku tunataka ingia kwenye kituo, lakini bado hatuja ingia chini huku, mtaka kaa kuna majumba pale. Tukaanza kuyaona maaskari hapana, kama 100 basi 200. Hapo tena ndipo tulipoanzwa kupigwa zile mabomu. Mabomu yale we yapigwa, lakini sasa si ndo la kwanza, ya kwanza yaliyotupata sisi mabomu yale. Na magongo akaja wakanipiga kwenye miguu, ndio wakaniambia sasa wewe mlemavu sasa ndio tutakae. Basi niliinua uso wangu hivi na nikawaambia, na ina maana sisi walemavu hatuna haki kwenu nyinyi, hata kama ndo wasema lazima lazima sisi ndio mliona haja sisi. Haya, fanya utakavyo. Ikawa hapo tena fanya ile utakavyo, mimi sina fahamu tena. Pale ndipo nilipokuja chukuliwa, sikujifahamu kama ni Unguja wala ni Pemba. Nikaja nikajishtukia ni ndani mwangu tu.
Katika kwenda kupiga kura, nilishiriki katika upigaji kura katika kituo changu cha Mtuhaliwa. Niliingia kwenye gari hapo ya abiria, nikaenda zangu moja kwa moja mpaka kwenye Mtuhaliwa. Njiani gari haifiki kule, ikawa kwa hivyo nikaenda hivi hivi na wheelchair yangu ikawa haiteremki kwa kule. Kwa hivyo mimi nilikiacha nyumbani, nikaenda mwenyewe hivi hivi. Nikaenda moja kwa moja, nikateremka kwa hivi kusota mpaka nikafika kituoni. Nikaitwa jina, kaenda zangu kwenye kituturi. Kituturi kilikaa vile vile juu, nikasimamia kwa mguu mmoja, nikapiga kura yangu zote, nikisha nikatoka, nikasota tena kutoka kituoni kwangu mpaka juu barabarani. Nilipata changamoto sana, maana kituoni kulikuwa watu wengi. Sasa wote walikuwa tena hawatizami yale yao, wanitizama mie niliyokuenda pale. Sasa hizo mimi niliona niumia kiasi fulani, na katika nafsi yangu nilisema itakuwa naona pengine mwisho kwenda kupiga kura.
Mwaka 2019, 2015 nimepiga kura, nimejiandikisha nikapiga kura, lakini mwaka 2020 sikupiga kura kutokana na sababu za kukosa haki ya kitambulisho. Kitambulisho nimejiandikisha, watu walipokuja kwenye vituo nilikuwemo nikajiandikisha. Baadaye watu walipokuja kugawa vile vitambulisho nilienda, lakini nikaambiwa jina langu halimo, yani kitambulisho hakipo. Kwa hiyo nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikakaa, na baadaye nikapigiwa simu nikaambiwa kama vitambulisho vishakuja. Baadaye nikaenda kwenye vituo vinavyotolewa vitambulisho mjini. Nilipofika nikaambiwa kitambulisho hakipo, yani hakipo, yani hakipo, hakijaonekana. Nikarudi. Niliporudi nikaenda tena nikaambiwa bado hakijaja. Nikarudi. Niliporudi tena nimekosa haki yangu ya kupiga kura kwa sababu ya kukosa hicho kitambulisho, kwa sababu vikongwe vilikuwa havitakiwi na vipi hatujavipata.
Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC ilitoa vibali vya uangalizi wa uchaguzi kwa taasisi mbalimbali za ndani ikiwemo Jumuiya ya Wanawake wenye Ulemavu Zanzibar JUWAUZA, na hizi ni changamoto walizoziona wakati wa uangalizi wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Bado kunakuwa na changamoto katika masuala mazima ya uchaguzi. Na suala kubwa ambalo lilijitokeza kwamba baadhi ya skuli au vituo vya kupigia kura vilikuwa sio rafiki kwa watu wenye ulemavu, hasa ukizingatia walemavu ambao wanatumia vigari vya miguu miwili au miguu mitatu, kwa jina jingine tunaviita viti mwendo. Kwa hivyo ilikuwa sio rahisi, si rafiki. Mfano baadhi ya vituo kama kituo cha taasisi pale utakuta kwamba kuna viburuji na kuna vidaraja, kwa hivyo inakuwa ni tatizo, na baadhi ya maeneo mbalimbali ambayo kumejitokeza masuala hayo. Lakini pia kwa wenzetu ambao wasiona, kulikuwa na tatizo kwamba tume ilitoa kifaa maalum cha kupigia kura kwa watu wasioona ambacho kinaitwa tactile ballot paper kwa jina la Kiingereza. Hii inawezesha wenzetu wasiona kupiga kura kwa urahisi kwa kutumia nukta nundu. Lakini baadhi ya vituo vya mjini na vijijini vilikuwa walipokwenda watu wasiona hawakuweza kupata vifaa vile vya kuweza kupiga kura, hivyo iliwanyima haki ya kupiga kura wao wenyewe na kwa usiri, kwa sababu kwa mujibu wa marekebisho ya sheria ya uchaguzi katika marekebisho yaliyofanyika mwaka 2018, zamani ilikuwa mtu asiyeona anakwenda na mtu wake, au mtu yote ambaye asiyejiweza anakwenda na mtu wake, anapiga kura, anampigia kura yule mtu wake. Lakini katika marekebisho haya, hata kama utakwenda na mtu wako, basi lazima yule PO ashuhudie pale ambapo umesema upigiwe kura. Kwa hivyo baada ya kwamba hakuna siri ya watu wawili, sasa kumekuwa kumeongezeka na mtu watatu. Kwa hivyo inamnyima mtu fursa ya kuwa huru katika kupiga kura wao wenyewe. Japokuwa haya ni mabadiliko ya katiba na mapendekezo yalitolewa, lakini tumeona athari yake kwamba athari ni kubwa zaidi kwa wale wenzetu wasiona. Mbali ya hayo kwamba Tume ya Uchaguzi katika kukaa nao inakuwa inatoa vitambulisho ambao vinatoa vitambulisho kwamba watu wenye ulemavu waweze kupiga kura kwa uhuru na urahisi na wasipange foleni, na kile kitambulisho chao kimeandikwa kitambulisho cha watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu hata akiwa mzee, akiwa mgonjwa, akiwa mtu mjamzito, akiwa na mtoto, kwa hivyo anatumia kile. Kwa hivyo sisi kwa upande wetu wenye ulemavu tumepatiwa vile vitambulisho, lakini tatizo kubwa lilojitokeza kwamba askari polisi walikuwa hawezi kuvitambua na wanawarejesha watu wenye ulemavu, wanasema hatukitambui hichi kitambulisho. Na baadhi ya wafanyakazi pia wa Tume ya Uchaguzi wanasema kwamba hichi kitambulisho hatukitambui na hakina muhuri wa tume. Kwa hivyo utakuta haya ni baadhi tu ya vikwazo vilijitokeza kwa watu wenye ulemavu. Lakini chengine kwa wale watu wafupi, kile kituturi kinatakiwa kigeuzwe hivi, mtu aweza kupiga kura mwenyewe, lakini walikuwa hawafanyi hivyo. Kwa hivyo inawasababishia saa nyingine watu wenye ulemavu wanaotumia kigari baskeli ya miguu miwili au wale watu wafupi, inakuwa ni tatizo kwa wao kupiga kura kwa urahisi na kwa uhuru zaidi. Kwa hivyo hizi ni baadhi ambazo changamoto zilizojitokeza, na baadhi ya watu wenye ulemavu pia hawakuweza kupiga kura kwa sababu hawakujiandikisha, kwa sababu zoezi la kupiga kura linaanza tangu kujiandikisha. Kwa hivyo wao hawakuweza kujiandikisha, na tatizo kubwa kwamba wengi wao walikuwa hawana baadhi ya hawana kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi, na hawana hicho kwa sababu wengine hawana vyeti vya kuzaliwa. Sasa utakuta kwamba mtu hana cheti cha kuzaliwa, hana kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, hawezi kutumia haki yake ya kupiga kura. Kwa hivyo tulichojipanga kwamba kuendea mwaka huu tuweze kuhamasisha watu wenye ulemavu katika wilaya zote waweze kupata vitambulisho vyao vya Mzanzibari, lakini kwanza wapate tarigisi zao za kuzaliwa au vyeti vyao vya kuzaliwa. Na sasa hivi tunaona kwamba kuna jitihada zimefanyika na serikali kwamba kutakuwa hakuna foleni katika sehemu mbalimbali na vyeti vyote vitatolewa katika wilaya. Hii itawezesha watu wenye ulemavu katika uchaguzi mkuu utakaokuja 2025 wajitokeze kwa wingi na watumie haki yao ya kikatiba.
Kutokana na changamoto hizo, watu wenye ulemavu walikuwa na ushauri kwa wadau mbalimbali wa uchaguzi wakiwemo Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, Jeshi la Polisi na serikali ili kuondosha kasoro zilizojitokeza dhidi yao.
Kwa uchaguzi unaokuja nashauri kwamba kwanza ZEC waanze kutoa elimu mapema, lakini vile vile hakikisha kwamba nafikia karibu kila eneo la watu wenye ulemavu ili kuhakikisha kwamba zile changamoto zazidi kutatuka, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba safari ya hatua 1000 huanza na hatua moja. Sisi kwa hawajafanya, wamefanya. Na walifanya 2010, sisi walifanya 2015, 2015, walifanya 2020. Kwa inshallah jitahidi kwamba 2025 hali iwe nzuri zaidi ya 2020. Tunaposema kwamba Kila tunapokwenda vitu viwe bora kuliko kilichopita.
Hivyo ushauri wangu kwa jeshi la polisi ni kwamba kabla uchaguzi, kwa jeshi la polisi pamoja na makarani wapewe elimu kwa watu ni ulemavu, wapewe aina gani watu ulemavu, wapo aina gani za watu ulemavu. Sio ni mtu labda kadumaa kwa dhani kama ni mtoto tu, kwa sababu udumavu kwa aina nyingi. Sababu udumavu kama udumavu wengine kuna homoni fulani tunakuwa tunakosa, ndio maana ukuta hatuna masuala ya ndevu, masuala ya nini kwa sasa wapewe elimu aina za ulemavu, kuna walemavu aina ngapi, na vile vile wapewe elimu ya ukalimani, hususan pale mlangoni tu unapoingia kwa jeshi la polisi. Hiyo elimu hii ni muhimu sana.
Jeshi la polisi lipate mafunzo ya kutosha jinsi ya walemavu wasiona au jinsi ya walemavu wote kwa jumla wasioona na viungo, kwa sababu kama utakuwa tayari unakatisha njia hapo, jeshi la polisi ina maana inastahiki wewe kukutizamia usalama wako ili kukata njia, lakini wengine wanataka kupita na sikuchekea hata usalama njia.
Kututengezee mazingira rafiki kama ambao watu wanatumia baskeli waweze kuyafikia, alafu watengeneze mazingira mfano kwa watu wenye ulemavu wasiona wale, basi kuwe kuna maandishi fulani ambayo watakuwa wao wanayafahamu, waweze kupiga kura wao wenyewe bila hata kusaidiwa na mtu.
Tume ya Uchaguzi naishauri kwanza waweke miundombinu rafiki katika vituo vya kupiga kura kwa watu wenye ulemavu, maana ni tunateseka sana. Halafu pia waelimishe walemavu wengine kabla ya kupiga kura, waweke makongamano, semina mbalimbali kwa ajili ya watu wenye ulemavu, ili mradi washiriki katika uchaguzi. Katika kituo chetu mlemavu ni peke yangu ambaye katika sheria yetu ni walemavu hapa, ila nilikwenda peke yangu kutokana na elimu niliyoipata kupitia UWZ katika taasisi yetu. Kwa hiyo ni kikwazo kidogo ambacho wanafikiri kwamba walemavu hawana haki yoyote, wakati na sisi tuna haki kama watu wengine.
Na ushauri Tume ya Uchaguzi na Jeshi la Polisi kwamba sisi watu kama sisi watuwekee sehemu ambayo kuwa tusipate usumbufu tukienda kule, tusipate kusumbuliwa na watu, ili tukifika tu kama ni kituo viwekwe vituo vya watu wazima na watu wenye ulemavu, kwa sababu tunapokwenda kama ni watu wenye ulemavu tunafika ni moja kwa moja tu, hatusumbuliwi. Lakini tunapofika kama watu waliokuwa wana miguu yao, tukifika tu pale kwanza wao wanaanza kuleta mambo yao. Sasa kwa hiyo watu wenye miguu yao wapewe chao kituo, na sisi watu wenye ulemavu tupewe tu sehemu si kwa kupiga kura, ili tusipate usumbufu.
Uchaguzi wote unaofuata, kitu muhimu sana lazima tukubaliane, elimu ni muhimu. Elimu ya jambo lolote inahitaji kutolewa. Kwa hivyo kwanza itolewe civil education, elimu ya uraia, halafu itolewe voters education, elimu ya wapiga kura. Ukiweza kupata mambo haya ndio unaweza kushiriki kwenye uchaguzi, unaweza kupiga kura, unaweza ukaweza kushiriki katika kudai hata haki, kwa sababu kupiga kura vile vile ni kudai haki, ni utetezi wa haki za kibinadamu, ni haki ya msingi ya kila mtu. Sasa kwa mara nyingine uchaguzi utakapokuja, moja nishakwambieni kwamba elimu inahitajika sana kutolewa. Halafu usalama unaowekwa katika vituo vya kupiga huwa kuzingatia manufaa, maslahi ya uchaguzi na kwa manufaa mapana ya wapigaji kura, sio kwenda pale kwa ajili ya kutisha wapigaji kura. Ukiingia kwenye kituo cha kupiga kura na silaha, ina maana unamtisha mpigaji kura. Ana wakati mwingine mtu akifanya hofu anashindwa kufanya maamuzi anayoyataka au maamuzi anayofaa. Kwa mfano, maeneo mengi ya kupiga kura ni maskuli. Skuli zimejengwa zamani, si rahisi sasa hivi skuli zote kwa sababu zifanye rehabilitation, milango na vyoo, kwa kuwa watu wenye ulemavu wanakuja kupiga kura. Kwanza kupatikana tathmini ni watu wangapi wenye ulemavu wana uwezo wa kupiga kura na wangapi wamekuja daftari la kupiga kura, halafu unafanya yale mambo kutokana na wingi wao, mahitaji yao. Lakini uko tunakoendelea, haya mambo sasa hivi yaanze kuchukuliwa hatua, kwamba tunavifanya vitu vya kupiga kura kwamba kila mtu mwenye mahitaji maalum aweze kuvitumia kutokana na mahitaji yake, na tunafanya vifaa vya kupiga kura kwamba kila mwenye mahitaji maalum aweze kuvitumia vifaa vya kupigia kura.
Mimi nimeona, nafikiria kuanzia hapa au tume ya uchaguzi ichague wasimamizi viziwi wenyewe kwa mwaka 2025 ili kusimamia wale viziwi wengine ambao watawasaidia na walemavu wengine. Wao wenyewe viziwi watawasaidia wakiwasimamia pale na kuwafundisha wengine, kwa vile wakalimani ni kidogo.
Kwanza tunaanza kwa tume kwamba wahakikishe kwamba wanawapa elimu watu wenye ulemavu hususan wasioona na viziwi, kwa sababu hawa wanakuwa na mahitaji zaidi kuliko ni mlemavu wa viungo, kwa sababu asiona hivyo kipindi cha uchaguzi anataka afanye nini? Apige kura mwenyewe kwa siri. Sasa vipi atapiga kwa siri kama hajapata elimu ya kufundishwa namna ya kutumia vile vifaa vya kupigia kura tayarini? Mlemavu mwenye uziwi anataka naye apate elimu mapema, kwa sababu ikifika muda wa kupiga kura apate nini, aweze naye kwenda kuchagua kiongozi anayemtaka. Lakini pia hapa kuna shida ya wakalimani. Tungeiomba tume jamani, nao ikaajiri wakalimani.
Kuwa nawaambia kuwa vitambulisho vya mara hii, kama mara hii watu waifanye wepesi wa kuvipata ili mtu asije akakosa haki yake ya kupiga kura. Ishafika wakati wa kupiga kura mtu hana kitambulisho. Huko maofisini wajitahidi, serikali weke miundombinu, mtu kitambulisho akipate mara moja, shaandikisha, asikae sana kitambulisho awe anakipata.
Uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 sasa umepita na ulikuwa na mafanikio mengi. Miongoni mwa mafanikio hayo ni uundwaji wa serikali ya umoja wa kitaifa, upatikanaji wa vitambulisho kwa watu wenye mahitaji maalum na uandikishaji uliozingatia makundi maalum. Penye nia pana njia. Ni vyema kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC na sekta zote wanazoshirikiana nazo wakati wa uchaguzi kuwa wakombozi wa kweli kwa wapiga kura, hususan watu wenye ulemavu. Iwapo jambo hili litatekelezwa kwa nia thabiti, litaleta manufaa kwa jamii na taifa kwa ujumla. Ni matumaini ya Wazanzibari, hasa watu wenye ulemavu, kuwa chaguzi zijazo zitakuwa na maboresho zaidi na makundi maalum wataendelea kunufaika na haki zao za msingi katika kipindi hicho. Inawezekana tutimize wajibu wetu.